Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho kimehappen huko mitandaoni kutoka kwa dada wa Diamond Platnumz anayefahamika kwa jina la Esma Platnumz au Esma Khan. Sasa Esma bwana, kuna jambo ambalo amelifanya huko mitandaoni, ambapo hiki kitu ambacho Esma amekifanya bwana kinaonekana kabisa moja kwa moja kinaweza kikawa kinamuhusu moja kwa moja, yani directly. Hili jambo ambalo Esma amelifanya linaweza likawa linamhusu Harmonize Konde Boy, kutokana na kwamba wawili hawa bwana, kumekuwepo na history au kumekuwepo na rumors huko mitandaoni kwamba ni watu ambao wapo katika mapenzi ya siri, yani low key, yani kisirisiri nini, hawa watu bwana wana mahusiano, kitu ambacho wenyewe of course wamekuwa wakikataa mara kwa mara. Tena sana sana ni Esma. Esma amekuwa akikataa hili swala mara kwa mara, lakini kwa upande wa Harmonize yeye amezidi kuweka mambo wazi. Kama unakumbuka vizuri alivyokuwepo Marekani kule wakati anaenda kufanya sound test, ni kwamba alishawahi kusema tena kwa mara nyingine kwamba anamshukuru Esma Platnumz, na pia vile vile anashukuru sana kwa upendo ambao Esma ameonyesha kwa kushirikiana naye katika nyimbo ya DJ7 inaitwa Say Yes na vitu vingine kama hivyo. Lakini huku Esma yeye akawa anakataa. Lakini kuna siku hapa juzi tulikuletea update kwamba Esma alitoa kuna maneno aliyasema kwamba anahisi kama vile amerogwa, maana anampenda sana huyu Makonde, ambapo hakuweka wazi kwamba ni Makonde gani, lakini watu wakawa wameshaelewa kabisa kwamba pale Esma alikuwa anazungumzia Makonde, Konde Boy au Harmonize, ndiye mtu ambaye anafahamika. Kuna watu walihisi tu ni kiki, kuna watu wakawa wameona kama vile Esma alikuwa amemiss Harmonize na vitu vingine kama hivyo. So hizi rumors za Esma kudate na Harmonize kisirisiri bwana zilikuwa zinasambaa sana huko mitandaoni. Kitu ambacho kimekuja kutokea leo hii bwana ni kwamba tumeona kwamba Harmonize bwana ameonyesha kwamba yeye na huyu bidada anaitwa Miss Cuban Doll bwana ni wapenzi na wako pamoja huko Marekani. Tumemwona Harmonize na huyu Miss Cuban Doll kama sehemu tatu hivi tofauti tofauti huko Miami, Florida, huko nchini Marekani, ambapo tulimuona Miss Cuban Doll siku ambayo Harmonize anashuti video yake kwa mara ya kwanza. Tukamuona tena siku nyingine akiwa kesho yake tena tukamuona Harmonize akiwa yuko na huyu Miss Cuban Doll akiwa wako Shell. Miss Cuban Doll anaweka mafuta kwenye gari, and then tukaja tena tukamuona Harmonize akiwa yuko nyumbani kwake kwenye apartment ambayo anaishi huko Miami akiwa yuko na Miss Cuban Doll, na akawa anamuuliza kabisa kwamba who's your husband, alafu Miss Cuban Doll akawa anajibu Rajabu akiwa anamaanisha ni Harmonize. Sasa hivi ni vitu ambavyo kiukweli vitakuwa of course vimemkera Esma Platnumz, na Esma naye pia ameamua amjibu Harmonize kupitia kitu ambacho amekifanya na jamaa fulani huko ambaye bado hajajulikana kwa sababu hajaonekana kwenye kamera. Inaonekana huyu sasa na yeye pia Esma naye pia ameonyesha kwamba yuko na mpenzi wake na amekuwa mpaka akimuita baby katika Range Rover ya Esma Platnumz humo. Ni kwamba tumeona sasa hayo mambo kwamba wakiwa wamepima wakiwa na yale vile vipimo, majibu ya vipimo vile vya HIV. Unaona bwana, ikiwa yanaonekana ni negative, wawili hawa bwana wapo kwenye gari wametoka kupima, wakawa wanaonyesha hapo katika Insta story ya Esma Platnumz. So hii issue bwana imetrend sana huko mitandaoni, ikionekana kama vile baada ya kuonekana Harmonize akiwa yuko huko Marekani akiwa yupo na mpenzi wake huyo Miss Cuban Doll, huku napo pia Esma Platnumz na yeye pia ameonekana akiwa yupo na baada ya hiyo ile video kutrend, huku naye pia Esma naye pia amefanya kama vile kujibu, yani kama kurudisha feedback kwa Harmonize, ambapo Esma ameshare majibu ya HIV yeye na mpenzi wake mpya. Hii ni video ambayo imesambaa kwa mitandao na kuna page tofauti tofauti zimeripoti kuhusiana na hilo swala. Kwa mfano, kuna page hapa ameandika kwamba Esma na mpenzi wake mpya bwana wako salama, wameshare vipimo vya majibu yao huko Instagram. Okay, kuna mtu mwingine anasema bwana hiyo mikono mbona kama naijua, ila ngoja tuone nini kitatokea. Okay, kuna mtu mwingine hapa naye pia amekuja ameandika kwamba bwana hii video ambayo ameishare Esma kupitia Insta story yake ameonyesha kuwa anamshukuru Mungu baada ya kupima na kujikuta hana virusi. Hivi mbona sijawahi kuona star au msanii ambaye amepima na akakuta ana virusi akashare na sisi, ameuliza hivyo. Umeona bwana, so Esma amepima na akaandika pale chini alhamdulillah we are safe. Umeona, alhamdulillah we are safe, yani namshukuru Mungu tuko salama, he is mine.
Akiwa anamaanisha kwamba huyu ni wa kwake. Kwa hiyo which means kwamba Esma bwana yupo katika penzi jipya baada ya Harmonize yuko kuonyesha mapicha picha nini, yuko na watoto wengine huko Marekani, huko napo pia Esma naye pia ameonyesha kwamba naye pia yupo kwenye mapenzi mapya. Haya, watu hapa wamekuja kuweka maoni yao. Kuna mtu mwingine anasema kwani hamnaga star aliyejipima akajikuta nao na akashare, mbona sisi pia mbona hiyo haijawahi kutokea? Okay, kuna mtu mwingine hapa amekuja ameweka comment yake amesema kwamba bwana, kwa huo uongeaji wa Esma, hiyo ni kapo, hiyo kapo ina wiki 3 tu. Okay, kuna mtu mwingine amesema kwamba bwana, watu wanakimbilia kupima hivi na kuweka status, wanasahau kuwa kumbe kuna ugonjwa mwingine ambao ni hatari zaidi hata ya huo ya virusi. Okay, kuna mtu mwingine hapa amekuja ameandika kwamba kuna mtu hapa amekuja ameweka naye pia comment yake hapa amesema kwamba bwana, ukiona watu wanapima na kuonyesha hivi ujue uchafu ni mwingi na sasa anasema kwamba ujue uchafu ni mwingi na sasa wakikuta mkeka. Okay, ngoja tuishie hapo maana sielewi alichoandika huyu jamaa. Andika comment ambayo haisomeki. Kwa ndio sababu bwana, vipimo vimechafuka damu kwa sababu wameweka maji badala ya kuweka vipimo, badala ya kuweka damu. Majibu ni false negative. Okay, kuna mtu mwingine amesema kwamba bwana, maji yaliyotumika kupimia sio maji sahihi. Kuna mtu mwingine amesema kwamba bwana, wana haraka wasubiri nusu saa ndio waangalie tena. Okay, kuna mtu mwingine amesema kwamba bwana, nilichokiona Esma ndio aliyepima sana na ndio maana shobo nyingi. Kwa mtu mwingine amesema kwamba bwana, aliyenisaidia kuzoom hivyo vidole, nadhani mmeshajua mbona hivi vidole kama vinafanana na vya Harmonize. Kwa mtu mwingine amesema kwamba bwana, kupima ukimwi sio shida, wakapime na UTI. Kwa mtu mwingine hapa anasema bwana, itakuwa wapime anasema kwamba inatakiwa wapime ugonjwa unaitwa hepatitis sijui, maana na yenyewe pia ni dozi pale, alafu inatisha kweli kweli, maana inaenea hadi kwa mate na jasho. Naona mambo haya. Haya bwana, kuna mtu anasema baada ya hapo nyama kwa nyama. Huyu anaitwa Sa Jukwaida ameandika hivyo. Unaona bwana. Haya bwana, hizo ni comment za wadau. Kuna mtu mwingine hapa amesema kwamba okay, hivi ni vitu vya kawaida sasa hivi wala hatujali hata kama ukiwa nao. Kuna mtu mwingine hapa amesema kwamba hii bwana inaonekana kama vile huyu anaitwa Happy Muro amesema kwamba hii ni kama vile amemjibu Harmonize baada ya kumwona Harmonize anajivinjari na watoto Marekani. Ya, hii ndo comment ambayo nilikuwa naizungumzia tokea hapo awali kwamba Esma anaonekana kama vile naye pia anajibu mashambulizi kwenda kwa Harmonize baada ya Harmonize kuonekana akiwa yuko Marekani anajivinjari na watoto wengine huko. So it is what it is. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.